Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu namba 48(1) cha Sheria ya Fedha ya Serikali za Mitaa namba 9 ya mwaka 1982 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2000 na pia waraka wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI wenye kumbukumbu namba CAB 110/215/01/17 wa tarehe 30 Juni 2009 unaagiza uongozi wa mkoa kuhakikisha kila halmashauri inapokea na kufanyia kazi taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Pia kuwepo kikao kitakachojadili taarifa hizi. Leo halmashauri ya manispaa ya Ubungo wako mbele ya baraza la madiwani kuwasilisha taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yani CAG, ikiwa ni pamoja na mapendekezo na utekelezaji wa maoni ya kamati ya fedha na utawala. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutambua ushirikiano tulioupata Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kutoka kwa management ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo na ofisi ya Katibu Tawala mkoa wa Dar es Salaam katika kipindi chote cha ukaguzi hadi kufikia leo tunapowasilisha taarifa hii kwenye baraza la madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kwa mwaka wa fedha 21/22 ilipata hati safi, yani qualified opinion. Kwa niaba ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, napenda kuipongeza Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kwa kupata hati safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 21/22 iliyowasilishwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo ilikuwa na jumla ya hoja 63. Kati ya hoja hizi, hoja 36 ni za mwaka 21/22 na hoja 27 ni za miaka ya nyuma kama ilivyoainishwa kwenye jedwali namba 1 hapo chini.
Na kamati ya usalama tunaendelea na jukumu la kuisimamia halmashauri, na waheshimiwa madiwani hawa na wenyewe wanaendelea kufanya kazi njema ya kuisimamia halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Kikao hiki ni kikao maalum cha kikanuni. Sisi tumeambatana tu na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ndiye mwenye shughuli hii. Kwa hiyo mimi pamoja na wenzangu naomba niweke tu ahadi ya mambo mawili. Jambo la kwanza, tunaona matamanio yako ya kuzitaka halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam tusiwe tu tunakutana tukiwa na mahoja mengi. Matamanio yako ni kuona kwamba tunazijibu hoja kwa wakati na tunazifunga, na maelekezo yako ya leo yanakwenda kutuongoza kwenye hili. Naomba nikuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba mimi na kamati ya usalama kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani hawa tutaisimamia vyema halmashauri kufuata yote ambayo utatuagiza kwenye hotuba yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini jambo la pili, yale yote ambayo yamekuwa ni makwazo katika utekelezaji wa majukumu ambayo utakuwa umeyaona kupitia kwenye hoja, na yenyewe tutapokea maelekezo hapa na kwenda kusimamia kwa nguvu. Mara baada ya kusema haya, naomba kuwasilisha. Asante sana Mheshimiwa.
Baada ya kusema haya, mimi nimepitia kidogo maoni ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambayo imebainisha kuwa kuna mapungufu ambayo yamezalisha hoja za ukaguzi katika maeneo yafuatayo. La kwanza ni katika eneo la usimamizi wa rasilimali za halmashauri, kuna hoja kubwa mbili. Namba mbili, kuna usimamizi wa rasilimali watu na usimamizi wa mishahara, kuna hoja moja. Namba tatu, kuna usimamizi wa miradi ya maendeleo, kuna hoja tatu. Namba nne, kuna eneo la usimamizi na ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, kuna hoja 14. Sasa mnaweza mkaanza kuona kwenye hoja za rasilimali watu kuna hoja labda 4 au 3 au 4, lakini kwenye hoja ya fedha kuhusiana na makusanyo kuna hoja 14. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata tukiwa wasafi kwa namna gani, lakini kwenye hela bado, kwenye hela bado. Lakini vile vile kuna eneo la tano ambalo anasema ni eneo la usimamizi wa manunuzi ya bidhaa na huduma za mikataba. Hapa kuna hoja 7. Hapa kuna hoja ngapi jamani? 7. Afisa manunuzi hapa yuko wapi?
Afisa manunuzi mkuu. Afisa manunuzi mkuu. Maeneo mengi ambayo nimetembea kuna matatizo ofisi ya afisa manunuzi, kuna matatizo ya ofisi ya wachumi, kuna matatizo ya ofisi za wanasheria, kuna matatizo ya ofisi za namna hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo nasubiri tu huu muda uishe, alafu niwatoe waende mahali pengine, au watakuja hata kwenye ofisi ya kaimu rasmi watamsaidia kufanya kazi pale. Eneo jingine ambalo limetajwa kwenye na CAG ni eneo la usimamizi wa matumizi. Kuna hoja moja. Eneo jingine ni usimamizi wa huduma ya elimu katika halmashauri, kuna hoja tatu. Na eneo jingine ni la usimamizi wa huduma za afya katika halmashauri, kuna hoja mbili. Kwa hiyo eneo ambalo limebeba hoja nyingi ni hoja ya mapato. Na kwa mantiki hiyo sasa nitumie nafasi hii kuwaelekeza sana waheshimiwa madiwani na management wote kuhakikisha kuwa maeneo haya yote yanasimamiwa vizuri ili kuepusha hoja za ukaguzi. Na ndugu mstahiki meya, kuna maagizo pia ambayo yalitolewa na kamati ya kudumu ile ya serikali za mitaa ya Bunge, na halmashauri pewa maagizo matatu. Kati ya hayo maagizo mawili yamekwisha tekelezwa na kati ya hayo moja bado halijatekelezwa. Na moja ya maeneo ambayo yalisisitizwa sana au ambayo napenda kusisitiza pia nyie wote na hasa mkurugenzi pia ambaye ndiye msimamizi pia hapa, kuhakikisha kuwa anaweka nguvu kubwa katika kushughulikia masuala yote ya ukaguzi toka wakati wa vikao vya kwanza mpaka mwisho. Lakini mbili, hoja zote zilizoibuliwa na mkaguzi zijibiwe kwa wakati, na ikiwezekana tusifanye kazi ya kujibu hoja, tufanye kazi ya kuzuia hoja. Namba tatu, utekelezaji wa hoja za ukaguzi uwe endelevu, badala ya kusubiri tu vikao kama hivi rasmi alafu ndio tunaanza kuhangaika kujibu. Na iwe ni ya kudumu kwenye vikao vya kamati ya fedha na uongozi vya kila mwezi. Na hapa kamati hizi za fedha na uongozi, papo mahali kamati hii haijawahi badilisha madiwani wake karibu kwa miaka 15. Sijajua hapa.
Tunabadilisha.
Mjitahidi kubadilisha badilisha, ila usibadilishe kuweka wezi kama wapo, ingawa naamini Ubungo hawapo.
Hawapo kweli mheshimiwa.
Mstahiki Meya, baada ya wewe mstahiki meya kucheka sasa, kikao hiki naagiza muendelee kushirikiana na ofisi ya CAG katika kuhakikisha kwamba hoja zilizobaki ili nazo ziweze kufungwa. Na mwisho nawatakieni kila la heri katika utekelezaji wote wa majukumu yenu. Tumebakiza siku chache ili kufunga mwaka wa fedha. Tuendelee kusimamia miradi yote, tukazane kukusanya mapato ili tuvuke ile asilimia ambayo imewekwa. Na baada ya hapo pia kuanzia wiki lijalo nitatoa barua maalum ya kuanza ziara katika wilaya yenu, na asanteni sana kwa kunisikiliza.